Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga ya Weza TV Digital, mahali popote ulipo, ni siku ya tatu tangia shughuli mzima, hafla mzima kuhusiana na watu waliotoka katika kaunti mbalimbali wakiongelea sekta ama kufanya michezo mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii. Niko naye, nimeweza kupatana naye Mwalimu Obino, mtetezi wa itikadi, mila na desturi kutoka kaunti ya Kisii ama wa Kisii kwa jumla. Tutaweza kumuuliza maswali tu mbalimbali, tuweze kujadiliana moja kwa moja, tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea sehemu hii, ni nini ambacho kinatarajiwa kuendelea kabla hafla hii kukamilika mwishoni mwa wiki. Bwana Owino, uweze kusongea hapa na utaanza na majina yako tu moja kwa moja, ukiangalia kamera yetu uweze kutuambia ni nini kinachoendelea. Jinsi tulivyoshuhudia hapo juzi, kuna watu mbalimbali wawakilishi kutoka kaunti ya Nairobi, Mombasa na zingine nchini Kenya walikuja wachache, wengine wengi. Ni nini unadhania kilikusudia kilifanyika ili watu mbalimbali wakaweza kuja kwa idadi hiyo?
Hapa jina langu ni Mwalimu Obino Nyambane. Vile kijana amewaelezea, natetea itikadi, tamaduni na mila zetu kama Wakisii, michezo ikiwa mojawapo ya vigengo muhimu sana vile ambavyo vinashikilia jamii. Huku leo tumekuja kujiburudisha kwa kuangalia michezo ya maji, idara za maji kutoka kaunti zote za Kenya ambazo kuna maji. Mnajua maji ni muhimu katika maisha ya binadamu, na hawa ni wale wazee ambao wanafanya kazi katika idara ya maji, ikiwapo pia wanahitaji wakati wa kuburudika na kucheza, kwa sababu kila siku wako kwako wanasoma mita, wako wanarekebisha maji huku na pale, lakini pia kuwa na sherehe ambayo inawafanya kujumuika na kusherekea maji na umoja wao kama kitengo cha maji nchini ni kitu cha umuhimu sana. Na wakati huu Kisii ilibarikiwa kwamba ndio imekuwa imechaguliwa ili mchezo ifanyike pale. Tumefurahia. Pia tumekuja kushuhudia tukitakia timu zetu za Kisii ushindi kama kawaida.
Na Mwalimu Obino, wewe kama Mkisii una support timu gani? Maana tumeona michezo mbalimbali imekuwa ikifanyika kutoka uga wa Kisii.
Hapa hata usiniulize. Wale ambao wanatoka Kisii si ati ni ubinafsi, lakini kwa sababu wanatoka Kisii na mimi natoka Kisii, natetea timu za Kisii. Tafadhali Kisii kuwe namba moja, Nyamira wafuate, alafu wengine.
Naam, amekuwa Mwalimu Obino, mtetezi wa itikadi za Wakisii na tamaduni, mila na mambo mengine kwa jamii ya Omogusii. Naitwa Duke Makori, tupatane tena panapo majaliwa.